Watakuwa wagawa utamu kama ndugu yangu Ndaisenga anavyopenda kulitumia hilo neno. Sababu ukiangalia Jack 78 ndo kocha ambaye anaenda kuwa mkubwa zaidi kwenye World Cup msimu huu, mwenye umri mkubwa.
Yeah. Huyo ni
Taifa ambao walikuwa wanalitegemea watu wengi sana kwa ajili ya kufanya vizuri, Ivory Coast wamekuwa wakiwa disappoint sana kwa sababu hatua zote ambazo wameshiriki World Cup wameishia group stage 2. Favorite team lazima tumweke kwanza German. Hapa kwa Ivory Coast na Ecuador hapa anaweka shilingi katikati.
Karibu tena kwenye World Cup Tips ndani ya MSN Tanzania. Leo tumedhamiria kulimulika kundi E, kundi ambalo lina mataifa mbalimbali walioandika historia na wanaotarajia kuandika historia kwa mara nyingine. Head to head kwa timu ambazo ziko kwenye kundi hili tutamulika kwa undani zaidi, lakini kubwa zaidi kwenye World Cup Tips, kabla ya kwenda kulimulika kundi lenyewe, basi tutamulika zile dondoo ama zile tips ambazo zimejitokeza hivi sasa kwenye kombe la dunia kwa ufupi. Joseph Mapesi, karibu sana kwenye World Cup Tips ndani ya MSN Tanzania.
Ya, nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa uzima, kwa afya. Tumekutana mara nyingine tena, siku nyingine tena. Ya, MSN Tanzania imetukutanisha hapa. Yeah.
Kubwa zaidi ni namna ambavyo sheria zimekuwa zikiongezwa kwenye kombe la dunia 2026. Moja kati ya sheria ambayo imewashangaza na imetuachia maswali mengi ni pamoja na sheria ambayo ikitokea goalkeeper ameumia kama amepata majeraha, wachezaji hawana ruksa ya kwenda kuzungumza na benchi la ufundi. Hii imekaeje?
Ya, nafikiri kila kukicha FIFA amekuwa akiangalia namna ya kufanya mpira uchezeke zaidi kuliko drama. Yaani wanapambana kuzipunguza drama za kimchezo ambazo zinapungua, naamini zinapunguza mvuto wa mchezo, lakini vile vile zinakuwa ni kama trick ambazo tunaita haramu kwenye football. So nifahamu kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye football vinatafsiriwa kama ni haramu kufanyika, vitu vya
Anti football tunasema.
ya vitu kama hivyo, michezo ya drama nyingi ambazo zinakuwa zinafanya mchezo unakuwa unakosa mvuto na vitu kama hivyo, masuala ya kupoteza muda na nini, watu wanaingia, wanatoa viingilio vikubwa kwa ajili ya kuenjoy soka, then anatokea timu moja wapo kwa sababu anaongoza labda goli moja na vitu kama hivyo, then anaamua kupoteza muda kwa njia nyingi nyingi.
Ikitokea goalkeeper kaumia kweli, FIFA imeweka utaratibu gani?
Yeah. Kwanza kabisa unajua kuna sheria ziko za football 17 tu, lakini zipo kanuni za michuano. Hizi zinaenda kuwa kanuni za michuano. Ukiangalia wameamua kwanza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakahandle situation kama hiyo kwa ajili tu ya kusave time ambayo mara nyingi sana magolikipa pia wamekuwa na nufaika nayo kwenye mambo yao binafsi, kwa sababu golikipa unajua kama unavyofahamu, anapoumia anatakiwa atibiwe ndani ya uwanja kwa takriban dakika 15, zikizidi hapo anatakiwa afanyiwe mabadiliko. Lakini kwenye zile dakika 15 wengi wamekuwa sometimes wanazitumia kwa kuchelewesha muda pale ambapo wanaamini matokeo yanawafavor na vitu kama hivyo.
Hivi ni dakika 15 ama dakika 5?
Dakika 15 golikipa anatakiwa atibiwe ndani ya dakika 15, zikizidi hapo inakuwa sasa refari anabidi atoe utaratibu wa kwamba golikipa afanyiwe mabadiliko.
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba majeruhi yake hayawezi kuendelea kutibiwa tena uwanjani. So nifahamu. So kwa namna moja ama nyingine, FIFA amekuja na issue moja kwenye kanuni za michuano hii kuelekea World Cup 2026 ni kwamba endapo itatokea golikipa ameumia, iwe kwa makusudi, iwe kwa bahati mbaya, ama inatokea golikipa anatakiwa, mpira umesimama kwa sababu ya golikipa kufanyiwa chochote, maybe ni matibabu na kitu chochote kile, hawaruhusiwi wachezaji kwenda kukaa kwenye mabenchi ya ufundi kwa ajili ya kupokea manini maelekezo. Sometimes unajua inatokea kwenye football kwamba timu inaweza ikawa inapelekewa pressure kubwa sana. Magolikipa amekuwa na mbinu moja, kwa sababu anaamini ana advantage ya kutibiwa uwanjani, anaweza akakaa chini akaita madaktari, timu ya madaktari kwa ajili ya kuweza kufanyiwa labda muscles zile treatment na vitu kama hivyo. So pale unakuta wachezaji wengi wanakimbia kwa makocha kwa ajili ya kwenda kuchukua maelekezo, tunafanyaje sasa. Hiko kitu FIFA wameona namna gani ambavyo wanaweza wakakimonitor kwa njia hiyo ambayo wanasema sasa hivi hawaruhusiwi kabisa wachezaji kipa akiwa anatibiwa waende kwenye mabenchi yao ya ufundi kwa ajili ya kupokea maelekezo na vitu kama hivyo. Kuna moment ambazo nafikiri wanaweza kazi create hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama mchezaji atahitaji maji, kuna namna ambavyo wakaweka kama una shida na maji basi utaletewa maji na vitu kama hivyo, lakini muda ambao mechi imesimama, lakini sio kwenda kukaa na benchi la ufundi kwa ajili ya kupokea maelekezo wachezaji. So kwa namna moja ama nyingine wao wametafsiri kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika kama drama, so wameamua kuja na utaratibu huo wa kuwazuia wachezaji pindi ambapo golikipa anafanya matibabu, hawaruhusiwi kabisa kwenda kupokea maelekezo kwenye benchi yao ya ufundi.
Kwenye time management ambayo FIFA wanaendelea kulia nayo ama kuhakikisha kwamba mchezo unachezwa ndani ya dakika 90 za kimchezo, wamekuja na hii kanuni ya mpira unapaswa kurushwa ndani ya sekunde 6. Baada ya sekunde 6 nini ambacho kitatokea?
Ya, tunaita throw ins ama mipira ya kurusha. Ni sheria namba 15 kwenye zile sheria 17 za soka. Wameamua pia kuifanyia maboresho. Lengo ni lile lile, kusave time, kwa sababu wanaamini mpira ni kitendo ambacho ama ni mchezo ambao unatakiwa uchezwe ukiwa smart, watu wa enjoy, watu wanaenda wanakata tiketi zao na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuenjoy soka. So zile drama nyingi wanapambana sana kuweza kuzicontrol ama kuzimaliza. So ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kwenye throw in sasa hivi imekuwa ikitokea mara kadhaa. Before, kama utakumbuka vizuri, ilikuwa ni sekunde takribani 6. Zilianzaga 8 zikaenda 6, lakini sasa hivi wameweka wao, wameboresha. Na hii ni kanuni ambayo baada ya michuano ya World Cup itaendelea kutumika worldwide kwenye michuano mingine na vitu kama. So kitakachotokea baada ya zile dakika 5, kwamba mchezaji endapo atatokea mpira wa kurushwa, wana faida nao, akachelewa kutumia zile dakika 5, tafsiri yake ni kwamba mpinzani, of course sekunde 5, asante, basi mpinzani atazawadiwa ule mpira wa kurusha.
Na sekunde 5
Itakuwa sasa unahamia kwa upande wa timu nyingine pinzani, wao ndio watapewa faida ya kurusha ule mpira. The same na wenyewe akitokea wame delay itakuwa ni hivyo hivyo, lakini kimsingi ni kwamba kuna utaratibu ambao unaenda kutumika sasa, kwa sababu mpira wa kurushwa inaweza ikatokea mpira umerushwa, amini umetoka, una take time.
ambao ni utaratibu upi huo?
So nifahamu kuna sekunde ambazo zinaweza zika delay ama zikapotea kwenye kufuatilia tu ule mpira kuchukua kwa ajili ya kwanza kurusha. Sasa referee atakuwa na utaratibu wa kunyanyua kwanza mkono wake ama ni bendera, kile kibendera kwa ajili ya kutoa ishara kwamba sasa unaruhusiwa kufanyaje?
Kurusha.
Kurusha. Yaani kwa hiyo atakapokupa ruhusa pale ndo zinaanza kuhesabika sekunde 5. Lakini ile process ya kwenda kuufuata na kuushika na kuanza kurusha, hiyo hapana. Kwa sababu hiyo pia kwenye ucheleweshaji wa dakika unaweza kaenda wana delay kufuata mpira, hiyo kuna adhabu yake nyingine hata ya kadi ya njano. Hii ambayo ya makusudi.
Okay.
So nifahamu zile wanaziita deliberate. Mtu anafanya makusudi kwamba anataka tu apoteze muda na vitu kama hivyo. Ile refa anakuadhibu direct, lakini kwenye mpira wa kurusha umeshaushika mpira, refa anakupa ruhusa sasa rusha. Pale ndo anaanza kuhesabu zile sekunde 5. So kama zitazidi hapo, maana kuna wachezaji unakuta anachukua mpira anaanza kuangalia pa kurusha, labda kote wamemaki, anachukua sekunde zaidi ya 5. So akizidisha sekunde 5, basi mpinzani anakuwa awarded, anapewa ile faida mpinzani wake kurusha ule mpira na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwenye moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani kujua, tuliona vikosi vya timu za taifa vikitangazwa, wachezaji 50, wachezaji 28, wengine wachezaji 32. Sasa hivi tupo kwenye hatua gani?
Ya, sasa unajua kimsingi ni kwamba FIFA huwa wanatoa utaratibu kwenye kwenye ku release vile vikosi. Kwa mfano timu zote zinatakiwa ziwe zina zile professional squads ambazo zinahitajika numbers minimum 35, maximum 55, zisizidi 55. Ile professional squad faida yake ni kwamba hata kama itatokea kuna mchezaji ambao umemuita kwenye ile final squad, official final squad ambayo inaenda kushiriki World Cup, kwa sababu official final squads ambazo zinakuwa FIFA anazipokea kwa ajili ya kuelekea kwenye michuano inakuwa na wachezaji minimum wachezaji 23, maximum 26. So nifahamu. So inategemea na wewe unachagua kwenye engo ipi, kwa sababu magolikipa unaweza kuchagua wawili ama watatu na vitu kama hivyo. Sometimes kuna timu zinachukua mpaka magolikipa wanne. Lakini kwa kitu ambacho wamekiweka kwa FIFA wao wenyewe ni kwamba kwanza leo ni tarehe 1 nazungumza, ndio deadline ya kusubmit kwa timu zote ambazo zinaenda kushiriki World Cup, timu 48. Leo ndio mwisho kuweza kusubmit vile zile naita official final squads kwa ajili ya michuano ya World Cup. Lakini sasa yeah.
Sawa hapo. Na ikitokea kwenye hiyo submission ya hiyo official lineup kwa ajili ya official lineup ya kombe la dunia, ikitokea kuna mchezaji kapata majeraha wakati ambao tayari vikosi vimeisha submitiwa kule wakati wa mazoezi maybe, Ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika?
Ya, kama kutatokea kunahitajika mabadiliko kwa wale wachezaji wa ndani, players on field, wale kinachotokea ni kwamba mechi kuelekea kwenye zile game zao za ufunguzi, yani siku ambazo wanaelekea kwenye game zao za ufunguzi, siku moja kabla ya mechi zao za ufunguzi, kama kuna mabadiliko yoyote pale wanaruhusiwa kufanya mabadiliko kwa wachezaji ambao ni wa ndani ya field pale. So, nifahamu, ukiachana hapo nazungumzia tofauti na goalkeeper pale unaweza lakini selection ya mchezaji ambaye anatakiwa kumfanyia replacement, let's say tumtolee mfano Neymar, au sijui itakuwa mfano mbaya. Kwa mfano Neymar sasa hivi tunazungumzia ni mchezaji ambaye ana injury. Let's say Neymar ameshindwa kuendelea na michuano, then Brazil kuelekea kwenye game yao ya ufunguzi ya kwanza, wakajua kabisa kwa ripoti ya madaktari kwamba hawezi kucheza mchezo wote mpaka mwisho wa michuano, so watahitaji kufanya replacement siku moja kabla ya kuelekea kwenye ile game yao ya ufunguzi. Pale wanaruhusiwa kufanya mabadiliko ya mchezaji ama replacement. Sasa replacement inatakiwa itoke kwenye ile provisional squad, sio tofauti ya yale majina ambayo uliyasubmit awali ya wachezaji. Provisional squad wazungumzia wachezaji takriban 55 au 35, hautaki kutoa nje ya pale. So kwa hiyo ni kwa position za wachezaji wale wa ndani. Kwa goalkeeper ile unaruhusiwa muda wowote ule, lakini pia kwa goalkeeper lazima utaenda kuchagua kwenye wale ambao pia wapo kwenye ile provision squad ambao ulisubmit awali kabisa kwa chako cha awali ya majina yale mengi ambayo nazungumzia takriban 35, 55. So engo imekaa hivyo, na nafikiri pia kwenye hii issue, of course hii ni common pia, ni swala tu la wapa update pia watazamaji wetu, wadau wetu wa MSN ni kwamba mwisho ni leo tarehe 1 kwa kama itatokea kuna mabadiliko yote yatafanyika michuano ikiwa inaanza, sababu tunazungumzia tarehe 11 ndio World Cup inatarajiwa kwenda kuanza.
Yeah.
So kwa namna moja ama nyingine timu nyingi zitalazimika hapo, kama itatokea kuna mabadiliko yote yatakiwa kufanya kabla game zao za ufunguzi za mwanzo, hapo ndo wanaruhusiwa kwenda kufanya replacement kama kuna ulazima huo.
Sawa, na hivyo ndivyo ambavyo unapata zile tips za kombe la dunia kupitia MSN Tanzania. Sio rahisi sana kuzipata sehemu nyingine, na hizi hupatikana kwa urahisi zaidi ndani ya MSN. Kwa cha msingi ni kuhakikisha kwamba unatufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok, ambapo hapo utaendelea kuwa updated na matukio yote yanayohusu kombe la dunia mwaka 2026. Lakini pia usisahau kwenda kuchukua mtoko wako mkali wa kombe la dunia kutoka pale Kayuni Sportswear Sabasaba jijini Dodoma, kama ambavyo mimi nimetokelezea na uzi wa Bafana Bafana, lakini pia uzi wa Simba wa Teranga uko pale kwa Joseph Mapesi, mchambuzi wetu ndani ya MSN Tanzania. Tukirejea kwenye kundi E, ambao hili lina timu nne. Ujerumani ni mmoja kati ya mataifa yenye historia kubwa sana za kombe la dunia. Msimu ama misimu iliyopita hawajawa na performance nzuri, misimu ya hivi karibuni toka 2014 walivyoonyesha ubora kwenye hiyo michuano.
Yeah, sahi kabisa. Yeah.
Ikitokea Ujerumani ameshika nafasi ya pili kwenye kundi na si ya kwanza, tunaweza kusema ni mwendelezo wa anguko ambao Ujerumani walikuwa nalo kwenye hiki kipindi ambacho amepita.
Yeah, unajua walivyochukua 2014 World Cup, wakaja wakatolewa kwenye group stage 2018. Hawakuwa na mwendelezo mzuri pia, ushindani wao ulipotea kidogo ama ulidrop, kwa sababu sometimes ni kama kasumba inatokeaga kwenye timu za World Cup. Kama unakumbuka vizuri, 2006 anachukua, I mean nazungumzia huyu Italia, 2010 anakuja anatolewa kwenye group stage. 2010 anachukua Spain, 2014 anakuja kutolewa kwenye group stage. 2014 anachukua ubingwa Belgium, I mean, our German, 2018 anakuja anatolewa group stage. Hii laana ameitoa pale France peke yake iliyokuwa na trend kwa wale ma defending champions walikuwa wanapitia wakati mgumu baada ya kushuka mataji, next season ya World Cup wanatolewa kwenye group stage.
Okay, yani huo mwiko tunasema, yeah.
Imetokea mara tatu mfululizo kwa hayo mataifa. Lakini nafikiri pia tukirudi nyuma kidogo, kuna timu ya taifa ya Ufaransa pia ilichukua 98, 2002 ikazurura ikaondoshwa. Kama unakumbuka vizuri, Senegal alifanikiwa kwenda hatua ya robo finali akamtoa Mfaransa mwenyewe akiwa defending champion kwenye 2002.
Moja kati ya mechi ambazo zilikuwa zina historia kubwa sana, vimbwenga vimbwenga vya nje ya uwanja.
Yes, so yeah, kabisa kabisa. Ukiangalia ulikuwa kuna kasumba hizo za ma defending champions. Brazil alichukua 2006, lakini 2000 na I mean 2002, 2006 akafanyaje? Akatolewa robo finali.
Hawakuwa na mwendelezo mzuri hawa defending champions kwenye hii World Cup. Baada ya kuchukua ile inayofuata walikuwa wanazurura kidogo, lakini laana hii ameenda kuikata huyu Mfaransa baada ya 2018 kuchukua ubingwa, 22 2022 ameingia tena finali. So nifahamu. So ni kama laana imepotea hivi, lakini kwa Germany nafikiri bado wana uwezo wa kurudi ama kutana hapo wakafanya makubwa, kwa sababu naamini bado wana timu ya kuweza kushindana, wana kocha kijana Julian Nagelsmann, ameaminiwa kwenye timu ya taifa. Tukiangalia kwenye siku za hivi karibuni game zao za kirafiki, unaona kuna development, na lakini vile vile wana wachezaji wazuri vijana ambao wana njaa ya mafanikio, wana ubora mkubwa. So nafikiri ni swala la wao kuunganisha timu kuwa bora kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana compete enough kwenye michuano kama hii. Na ukiangalia kwenye group lao, wao ni favorite kwa sababu walikuwa nafasi ya 10 sasa hivi unazungumzia kwenye ranking za FIFA, though wamedrop tofauti na hapo ambapo tumezoea hapo awali na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi nafikiri wana wachezaji wengi sana ambao ni wazuri. Nazungumzia wana vijana wawili ma playmakers ambao wako kwenye talent kubwa sana, Florian Wirtz, lakini vile vile mtu kama Jamal Musiala. Kwa bahati mbaya Gnabry ameumia, anakosekana kwenye World Cup msimu, lakini bado wana contribution ya a lot of talents. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine safari hii wanaweza wakatoa ile laana ya kutokuwa na mwendelezo mzuri kwenye World Cup.
Ujerumani kwenye pressure ambayo yuko nayo hivi sasa ya kutokufanya vizuri inaweza kuwa na faida ama inaweza kuwa ni mzigo kwao kwa ajili ya kui outcome
Yeah. Yeah, mi naamini unapozungumzia zile team giant kwenye soka, sababu yeye ukiachana Brazil mwenye makombe matano, yeye ana makombe manne ya World Cup.
performance mbaya.
Ni timu kubwa sana na bado kwenye soka, kwenye upande wa vilabu wanafanya vizuri. National team bado naamini kabisa wana timu nzuri. Nafikiri cha issue ya pressure ni kitu ambacho ni kidogo sana kwa timu ya taifa ya Ujerumani. Ni kitu ambacho kinaweza kawafilisha ni tactical tu discipline ambayo watakuwa wakiingia nayo kwenye game zao na vitu kama hivyo, muunganiko mzuri, maelewano, kwa sababu timu mara nyingi mpaka tunaona ubora wao kiwanjani, mara nyingi sana vitu vinaanziaga nje ya uwanja. Tushaona Ufaransa kipindi wanacheza World Cup ile ya 2010 pale Afrika Kusini, walikuwa hawana maelewano mazuri. Dominic kocha wao na wachezaji hawakuwa na mahusiano mazuri, ilipelekea mpaka kuna baadhi ya wachezaji wakawa wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwenye viwanja vya mazoezi, na mwisho wa siku wakaenda wakaboronga kwenye michuano ile ya World Cup na vitu kama hivyo. So naamini kwa timu ya Ujerumani wanahitaji kuwa kitu kimoja, bado naamini wana uwezo mzuri, wana timu nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Nafikiri issue ya pressure kwa timu ya taifa ya Ujerumani ni timu kubwa sana kushindwa kuhandle pressure ndogo ndogo kwenye michuano, hususan kwenye group stage na vitu kama hivyo.
Kwenye records za head to head hili kundi linaonyesha hizi timu hazina historia ya kukutana mara kwa mara, except German dhidi ya Ecuador ambao hawa wamekutana mara mbili, 2006.
Yeah. Germany akiwa mwenyeji.
Yes, German akiwa mwenyeji alishinda magoli 3-0 ambapo magoli yalifungwa na Miroslav Klose pamoja, yes, wa muda wote, yes, pamoja na Lucas Podolski.
Yeah, mfungaji bora wa muda wote wa World Cup. Yeah.
Nadhani huyu unaweza kuwa unamfurahia sana kwa sababu amepita kwenye klabu yako ya Arsenal.
Yeah. Familia.
Yeah. Aina ya washambuliaji kama Miroslav Klose pamoja na Lucas Podolski wanaonekana kupotea kwenye mpira wa Ujerumani. Hii inaweza ikaendelea kuwatafuna kwa kiasi gani Ujerumani?
Da, umeniuliza swali zuri sana. Ukiangalia kiukweli World Cup zilizokuwa zinapita zote, eneo la ushambuliaji la Ujerumani lilikuwa lina watu ambao wanajua sana kufunga. Latest walikuwa kina Thomas Muller, walisha kupita kina Miroslav Klose ambaye tunazungumzia sasa hivi ndio mfungaji bora wa World Cup kwa muda wote. Magoli takriban 16, sio? Yes, amesurpass mpaka ile rekodi ambayo alikuwa nayo Ronaldo Nazario de Lima ya magoli 15 kwenye World Cup. Na yeye amefanya hivyo kwenye World Cup takribani 4, so nifahamu. So naamini waliotoka kina Podolski, wakina Miroslav Klose wamepita na wengine wakina Gomez kwa nyakati zao pale. This time wanaenda na mtu kama Undav. Sasa nielewa. Yaani squad yao, strengths yao inatokana na wale wachezaji ambao wanapatikana kwenye eneo la midfield. Ndio maana nimeanza kuwataja wale playmakers wao wakina Jamal Musiala, wakina Florian Wirtz, lakini vile vile kwenye flanks kule wana vijana ambao wana talents kubwa sana. Lakini ukienda kuangalia eneo la ushambuliaji kama number 9 wana Nick Woltemade ambaye kwenye Newcastle United, wana Undav ambaye yuko Stuttgart. Undav kiukweli kwenye issue ya form yuko kwenye form kubwa kweli kweli. Undav nafikiri anapelekea mpaka kocha Julian Nagelsmann aende kumwamini zaidi, kumpa nafasi sana, kwa sababu ya hii fomu ambayo yuko nayo, ametoka nayo Stuttgart, anafunga sana magoli, analijua sana goli. Ukiangalia of course profile yake sio kubwa sana as a player, lakini amekuwa anamshawishi sana kocha kutokana na uwezo wake wa kuconvert nafasi. Lakini Nick Woltemade tulianza kumuona kwenye michuano ya Euro, alimintroduce, alionekana kama mchezaji fulani mrefu goigoi, lakini ukimwangalia ana uwezo kucheza kama second striker, yani ukimwangalia umbo lake, physical appearance ile, lakini ukiangalia namna ambavyo anaweza kuhandle situations za kumiliki mpira na kupiga pasi, yani unaweza kusema kweli ni amazing, yani ana kitu special sana. Lakini vile vile kwenye swala la kufunga, kwa bahati mbaya sana alianza vizuri sana Newcastle United, lakini mwisho wa msimu amemaliza vibaya sana, namba zilikauka, baadaye akapata majeraha, lakini alivyorejea pia bado mambo ya kurudi kwenye hakugain momentum kabisa. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine Ujerumani tunakuja kuzungumzia issue ya national team, mifumo inaweza kumfavor kwa sababu ni sehemu ya nyumbani pia, yeah.
Sawa, mifumo inaweza kumfavor Ujerumani kwa sababu ni sehemu ya nyumbani. Hiyo ni kauli ya mchambuzi Joseph Mapesi. Lakini wakati huo timu ya taifa ya Ivory Coast ni moja kati ya mataifa ambayo wamekuwa giants kwa muda mrefu kwenye mpira wa Afrika, lakini pia wakienda kombe la dunia kuna namna ambavyo wamekuwa kama wawakilishi wazuri wa bara la Afrika. Msimu huu tutarajia tofauti gani wa Ivory Coast zilizopita na hii Ivory Coast ya kina Diallo?
Tofauti naiona kubwa sana, japokuwa bado wameendelea kuzalisha majina makubwa, wachezaji wenye majina makubwa kutoka kwenye vilabu vikubwa, ligi kubwa duniani, hususan pale barani Ulaya. Lakini wana kocha mzawa Emerse Faé aliwapa taji la AFCON wakiwa wao ni host na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri kitu ambacho kinaweza kukosekana, ukiangalia michuano ya mwisho kushiriki ile ya AFCON, ni kama walishindwa kumanage ile discipline tactical. Yani walikuwa ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini muunganiko ulikuwa unakosekana sana, kitu ambacho nafikiri kilikuja kuwapa kilikuja kwa expose kwenye baadhi ya game ambazo waliingia kwenye hatua zile za mtoano. Ukiangalia wakina Amad Diallo, wakina Guessand, mchezaji ambaye amecheza Newcastle, Aston Villa, I mean Crystal Palace na Aston Villa, msimu huu tu ameondoka na medali mbili kwenye Conference League, wakati huo pia amechukua na Europa League kwa wakati mmoja, kwa sababu alikuwa anatumikia Aston Villa lakini kwa mkopo Crystal Palace. Lakini wakati huo huo pia ukiangalia wana mtu kama Diomande, mmoja mchezaji ambaye sasa hivi sokoni anakimbiza kweli kweli, yani Diomande yule winga ambaye yuko Leipzig. Lakini vile vile kwenye maeneo mengi sana wakina Franck Kessie, wakina Fofana kwenye eneo la kiungo bado wana talent nyingi sana, wakina Sangare eneo la nyuma pale, wakina Evan Ndicka, Diomande pia beki yule wa Lisbon, bado naona wana squad nzuri sana. Kaka yake Bwana Desire Doue, Guéla Doué yuko pale fullback ya kulia, wakina Nicolas Pepe wako pale, wakina Simon Andigla. Ukichukua kikosi chao unategemea wanaweza kufanya makubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sana hii nafikiri ni World Cup yao ya 4 ya Ivory Coast, na zilizopita zote wamezurura sana, kitu ambacho kwa mtu mwingine kuona timu kama ya Ivory Coast inashindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya World Cup inakuwa inamshangaza sana. Kwanza appearance zao kwenye World Cup ni 4, hii ndio ya 4 pia, lakini zile zilizopita kuanzia ile 2006 unazungumza walikuwa na group moja na Uholanzi wakiwa kina Bakary Kone, wakina Didier Drogba kwenye ubora wao, wakina Kalou Solomon Kalou na wengine wengi sana, kina Bobby Zamora.
Kina Yaya Toure.
Yes, walikuwa na talent nyingi sana, kina Kolo Toure wapo pale, lakini kwa bahati mbaya sana hawakufanya makubwa. Wamekuwa wanaingia kwenye World Cup, lakini kwa bahati mbaya sana taifa ambao walikuwa wanalitegemea watu wengi sana kwa ajili ya kufanya vizuri, Ivory Coast wamekuwa wakiwa disappoint sana, kwa sababu hatua zote ambazo wameshiriki World Cup wameishia group stage 2, hawajawahi kufanya wonders kabisa. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri this time wanaweza kaja na kitu cha tofauti. Nimezungumzia the way wana muunganiko wa wachezaji wengi sana ambao wana profile kubwa, wachezaji wazuri, wana ubora. So ni swala la team coaching, technical bench kujua namna gani ambavyo wanakaifanya ile timu iwe strong enough ama iwe competitive enough, kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao Ecuador, Ivory Coast, of course Ecuador yuko kwenye ranking yuko vizuri zaidi ya nazungumzia Ecuador yuko nafasi ya 24, yeye yuko nafasi ya 30 na kitu bila shaka. Lakini bado naamini anaweza kufanya chochote kwenye hii michuano. Bado naamini kabisa Ivory Coast wana timu nzuri ya kuweza kufanya maajabu kwenye hii michuano. So nafikiri tusubiri tuone kwa upande wao wanaweza kaja na surprise gani.
Sawa. Curacao ni moja kati ya mataifa ambayo yanaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza kushiriki kwenye kombe la dunia. Yawezekana ongezeko la timu 48 linaweza kuwa limewapa favor kwa asilimia kubwa. Curacao Rekodi yao ambayo haijaandikwa inaenda kuandikwa hivi sasa inaweza kuwa ni ya namna gani?
Kiukweli ni taifa ambalo kwanza ukiangalia issue ya population kwenye taifa lao ni ndogo, alafu ukiangalia wamefanikiwa kuingiza timu kwenye World Cup, inazidi kuleta ile story ambayo inakuwa very interesting, impressive sana kwa sababu ni taifa ambalo lina raia takribani 158,000. Sio nifahamu.
Okay.
158,000 ni idadi ndogo sana, na hii imekuwa rekodi ya World Cup kwa mara ya kwanza taifa kushiriki World Cup likiwa na idadi ndogo sana ya raia kwenye taifa lake, 158,000. Cape Verde wakati wamequalify wenyewe waliweka rekodi, lakini ikaja ikavunjwa na CURACAO baada pia na wenyewe kwa sababu Cape Verde wana takriban raia 500,000 na kitu, lakini wao wana 158,000. Taifa dogo, ni kisiwa of course, na asilimia kubwa sana visiwa vingi vina raia wachache sana.
Oh yeah.
Population waga ni kawaida kwa visiwa, lakini wao kushiriki World Cup bado imekuwa ni historia kubwa sana. Lakini vile vile kocha wao Dick Advocaat, Mholanzi yule, ana profile kubwa sana. Juzi nimependezwa sana na story yake moja, japokuwa ilikuwa sio nzuri before, kwa sababu yeye ndo amefanikiwa kuipeleka ile timu ya CURACAO, I mean CURACAO. Amefanikiwa kuipeleka World Cup kwa mara ya kwanza kwenye historia ya ile taifa. Ana umri wa miaka 78. Alivyofanikiwa qualify wakati wanajiandaa kuja kushiriki michuano ya World Cup, alipata taarifa ya binti yake. Binti yake alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa.
Yeah.
Hali ambayo kidogo ilimsumbua ikabadilika, mwisho wa siku akafanyaje? Ikabidi atangaze kustaafu kufundisha. Sababu ukiangalia Jack 78 ndo kocha ambaye anaenda kuwa mkubwa zaidi kwenye World Cup msimu huu, mwenye umri mkubwa.
Yeah.
Nick Advocaat.
Huyo ni kocha wa CURACAO.
Yes, Dick Advocaat. So ilibidi atangaze kuachana na timu ya CURACAO, aende kujali familia yake kwanza, kwa sababu anaamini kwamba afya ya binti yake ni bora kuliko masuala ya mpira na vitu kama, kwa sababu ameshapita kwenye kari ya kocha kwenye mataifa ya Netherlands, timu yake, nchi yake mwenyewe, lakini amepita kwenye taifa la Urusi, amefundisha Belgium, amefundisha vilabu kama PSV na vilabu vingine, Zenit St Petersburg na vitu kama hivyo, vilabu vingi sana. Ana profile kubwa sana yule mzee, lakini baada ya mwanae kurejea kutengamaa afya yake, akatangaza tena kurudi CURACAO kuendelea kuimanage, na sasa hivi tunazungumza yuko na squad wanajiandaa kuingia kwenye michuano ya World Cup, so anaenda kuweka rekodi hiyo pia ya kuwa kocha mkubwa zaidi mwenye umri mkubwa zaidi kufundisha World Cup na vitu kama. So nafikiri kwa namna moja ama nyingine imekuwa na vitu vingi sana ambavyo ni impressive, na ukiangalia CURACAO ni taifa ambalo linatumia passport za Netherlands, yani ni kama branch ya Uholanzi, japokuwa yako mabara tofauti.
Okay.
Yaani hao wachezaji, unamfahamu mchezaji mmoja anamuita Chong, alishakupita United pale.
Yeah.
Sasa hivi yuko Sheffield.
Mmoja kati ya vijana ambao walifanya makuzi yao yametokea United.
United pale, yes, bila shaka. Na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanapita kwenye vile vilabu ambavyo sio vikubwa sana lakini wana exposure nzuri tu. So hii sasa hivi imekuwa ni kama kwao kwa kipindi hiki ni kama golden generation kwa sababu ya haya mafanikio ambayo pia wameyapata kwa kipindi hiki, lakini pia kwa kisiwa bado ni mafanikio makubwa sana. Nafikiri kushiriki kwa World Cup tayari ni mafanikio bila kujali watapata kitu gani kwenye hii michuano. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri CURACAO imekuja na historia, records hizo ambazo unazungumzia sasa hivi ambazo zinafanya pia mchuano wa World Cup uonekane kuwa mzuri. Though unategemea kwenye hili group lao watakuwa wagawa utamu kama ndugu yangu Ndaisenga anavyopenda kulitumia hilo neno.
Sawa. Ecuador ni moja kati ya mataifa ambayo yana historia kubwa sana. Nakumbuka aliwahi kuwepo Antonio Valencia, ambaye aliwahi kuwa pia nahodha wa klabu ya Manchester United, ambaye aliwahi kupewa jezi namba 7 akaamua kuirudisha baada ya kuona ni nzito kuliko ambavyo alikuwa anatarajia.
Yeah.
Huyo ni Antonio Valencia ambaye yeye amekuwa kama icon ya timu ya taifa ya Ecuador. Ecuador amecheza mara kadha wa kadha na Ujerumani, lakini pia katika hiyo michezo yote amefungwa 3-0, 4-2. Tunaweza kusema Ecuador hajawa na rekodi nzuri kwenye kombe la dunia. Inaweza kuwa ni mwendelezo pia.
Ecuador isha kufika ile World Cup ya 2006 ambayo nazungumzia, ilikuwa kundi moja na Ujerumani.
Yeah.
Walifanikiwa kufika hatua ya 16 bora, ndio wakaenda wakatolewa hapo.
Ambayo hiyo ndo achievement yao kubwa.
Yaani ndo achievement yao kubwa kwenye World Cup. Na hii ni World Cup ya 5 wanaenda kushiriki.
Yeah.
Sio kinyonge sana. 2006 nafikiri wana top striker wao wanamuita Enner Valencia ambaye amepita vilabu kama Fenerbahce, amecheza na Samatta yule.
Yeah.
Sasa hivi yuko Pachuca pale nchini Mexico.
Ni moja ya mastrika ambao hata World Cup iliyopita alishaini sana. Aliweka takriban kamba 4.
Of course nadhani hata EPL aliwahi pita.
Alishawahi kupita katika klabu ya West Ham pale EPL, amecheza pale EPL vizuri tu, lakini ukiangalia hajafanya vizuri kwenye ligi kubwa.
Yeah.
Amekuwa akifanya vizuri kwenye national team ambaye ndio top scorer wa muda wote wa upande wa Ecuador, lakini vile vile unazungumzia kwa upande wa zile ligi ambazo hazina majina makubwa sana, sio ligi kubwa sana, anafanya vizuri kama ambavyo alifanya vizuri na Fenerbahce akifunga magoli takriban 20 na kitu ndani ya msimu mmoja. Lakini ni mshambuliaji ambaye ukimweka kwenye timu ya taifa Ecuador anakuwa ni hatari kweli kweli. Ndio maana tunazungumzia hata World Cup iliyopita alifanya mazuri, alifunga kweli takriban 4 5, sio, unanielewa? Yaani kuna namna ambavyo zinapokujaga swala la timu za taifa, kuna watu waga wana ile beji ya taifa anaiweka kwenye ile spirit inamuingia sana, ndio maana unakuta hata upambanaji unakuwa mkubwa na vitu kama hivyo. So timu yao nafikiri ukiachana na Enner Valencia, kuna hawa akina Piero Hincapie mchezaji wa Arsenal left back, lakini anaumudu pia kucheza kama center back.
Yeah.
Kuna Pacho yuko naye pale. Wana talent wakina Moises Caicedo mchezaji wa Chelsea. Wana timu fulani ambao unasema ukiiweka hivi umetulia, unaona kabisa wana kitu ambacho wanaweza wakakusurprise. Wana kocha wao pia Argentina. Moja ya vitu ambavyo tulitoka kuzungumza juzi, makocha wa Kiargentina ni wengi sana.
Yeah. Wame dominate World Cup nadhani. Yeah.
Wana kocha wao Sebastian Beccacece.
Hivi kati ya taifa, yes, kati ya taifa la Argentina na Netherland ambao wakisema wanazalisha sana makocha ni wapi, ukiachana na World Cup hii ambayo tumewashuhudia wengi kutoka Argentina?
Nafikiri Argentina sasa hivi wana makocha wengi sana.
Okay.
Maeneo mengi sana Argentina wana makocha wengi sana. Kina Enzo Maresca wenyewe ndo humo humo. Wakina Simeone hawa, wakina Pochettino, kuna kocha yule tumezungumzia, kuna huyu Alvaro of course, Gustavo.
Alvaro. Yes.
Wana makocha wengi sana nafikiri hata kwenye vilabu tu ambao vinafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, though wanao dominate sasa hivi soka la dunia ni makocha wa Kispain kwenye masuala ya mataji, kucapitalize na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa hiyo.
Lakini kwa Uholanzi pia ni taifa ambalo linazalisha makocha wengi sana. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri Ecuador wanaingia kwenye engo hiyo ya kwamba wana kocha Sebastian Beccacece, Mwargentina ambaye hana exposure kubwa pia, na yeye anaanza kutafutia experience kwenye World Cup hii na vitu kama hivyo, lakini amefanikiwa kuwaleta huko kwenye World Cup. Tafsiri yake ni kwamba ameweza kuijenga pia timu kuwa shindani. So kwa namna moja mimi nafikiri kwa Ecuador kwenye hili kundi na hapa nafasi ya kuweza kuchallenge sana tu, kwa sababu unajua kuna best loser, lakini kuna zile nafasi mbili za direct kabisa. So na mimi kwenye hili kundi naweza likaleta ushindani mkubwa sana. Yeah.
Okay, na favorite team na dark horse team ni zipi?
Favorite team lazima tumweke kwanza German. Hapa kwa Ivory Coast na Ecuador hapa anaweka shilingi katikati. Kuna mmoja hapa naona mzani wao pishani sana. Though Ivory Coast individually nafikiri wana talents nyingi sana kuliko hata Ecuador. Kiukweli kabisa. Yaani Ivory Coast ana squad ambayo anaweza akacheza akasema nicheze na Ujerumani toe to toe wakapata chochote. Shida inakujaga kwenye mentality wanapokujaga wanajikusanya hao ndugu zetu pamoja. Nashindwaga kuelewa shida inakuwaga kwa sababu ukimkuta Sangare Nottingham Forest pale anapokupigia mpira mwingi, ukimkuta Andigla sasa hivi kwa Monaco anapokupigia mpira mwingi, unashindwa kuelewa how come wanashindwa kuifanya hii timu yao ya Ivory Coast iwe ya kutisha. Kwa sababu hiki kikosi chao
Unamsahau Diallo, ni kwa sababu ya itikadi zako.
Amad Diallo United. So ni vitu kama hivyo, lakini vile mchezaji ambaye
Maana Diallo unajua ni starman wa Ivory Coast kama nimeshuhudia AFCON iliyopita.
of course kwa sababu anacheza United, lakini Yan Diomande
Sio kwa sababu anacheza tu United. AFCON iliyopita nadhani yeye ndio alikuwa yes, aliondoka na tuzo nyingi sana za man of the match.
ana contribute magoli mengi, ali contribute mambo ya kuassist, kufunga pia.
Yes.
Lakini Yan Diomande kwa sasa hivi unapozungumzia mchezaji ambaye ni star sana na anatupiwa macho sana vilabu vingi sana pale barani Ulaya ni Yan Diomande wa Leipzig. Liverpool anamhitaji. Kuna vilabu takriban vitatu vikubwa ambavyo vinaona vinaweza kupata huduma yake kwa sababu ni bonge moja la player, talent kubwa sana. So nafikiri ukiweka Yan Diomande, Amad Diallo, kaka kina Guessand pale, wakina Franck Kessie katikati, wanaweza kwenda toe to toe na Germany vizuri tu, lakini sasa shida inakujaga ni tactical discipline ambayo waga ndio inatuangusha sana na ile mentality ya wachezaji wetu wanapokuwa wamejiunga kwa pamoja na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi nafikiri wanaweza kufanya surprise yoyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakaipeperusha bendera ama ile Afrika, ramani ya Afrika kwenye ikakaa pale kwenye map ya World Cup na vitu kama hivyo.
Sawa, kwa namna ambavyo Joseph Mapesi ameizungumzia Ivory Coast na German, nadhani kwa kuweka tu record sawa ama kwa faida wewe ambao unatufuatilia kupitia MSN Tanzania, German na Ivory Coast wamekutana mara moja, ambao mechi iliisha kwa sare ya goli 2-2. Of course ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini inaonyesha namna ambavyo Mapesi anazungumzia kwamba Ivory Coast wanaweza kwenda toe to toe na German, anakimaanisha anachokizungumza kwa sababu iliwahi kutokea na ikatoa sare, na sio rahisi kutoa sare ya magoli dhidi ya giant team kama German. German tunamzungumzia ama tulikuwa tunalizungumza taifa katika zile taifa zenye nyota tano ama yale mataifa yenye nyota tano kwenye mpira ama kwenye ramani ya mpira ulimwenguni, huwezi kuacha kuitaja German by then ikitoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Ivory Coast. Na hivyo ndivyo ambavyo pia tunahitimisha kwenye World Cup Tips, lakini usisahau kwamba ulikuwa nami Musa Mtewele, Joseph Mapesi na nyuma ya kamera yuko Rogers Ndaisenga Zoya.